Katika makala hii leo tutaangazia njugu au karanga, chakula cha asili kinachopendwa sana na watu wengi katika maisha ya kila siku. Njugu ni mbegu za mmea wa jamii ya mikunde ambazo hukua chini ya udongo. Baada ya kukomaa, huvunwa, hukaushwa na kisha kutumika kama chakula au kiungo cha vyakula mbalimbali. Njugu hulimwa katika maeneo yenye joto na mvua za wastani. Asili ya njugu ni hulimwa katika maeneo yenye joto na mvua za wastani. Nchini Tanzania hulimwa zaidi katika mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga pamoja na Morogoro. Pia hulimwa katika nchi nyingi duniani kutokana na umuhimu wake wa chakula na biashara. Njugu zina faida nyingi kwa mwili wa binadamu. Zina protini zinazosaidia kujenga mwili na misuli. Pia zina mafuta mazuri yanayosaidia kulinda afya ya moyo. Njugu zina vitamin E inayosaidia kulinda ngozi na seli za mwili. Pia njugu husaidia mtu kushiba kwa muda mrefu na kupunguza ulaji kupita kiasi. Zaidi ya hapo, husaidia kuongeza nguvu na kuboresha afya ya ubongo. So hayo tu, lakini vile vile njugu ni chakula chenye umuhimu kiuchumi kwa sababu ni zao la biashara linalosaidia wakulima wengi. Huuza sokoni na kutoa kipato kwa familia. Pia husindikwa kuwa siagi ya karanga na mafuta, hivyo huongeza thamani zaidi. Hii huchangia ajira na kukuza uchumi wa jamii. Kwa ujumla, njugu ni zao muhimu sana kwa afya na uchumi. Ni chakula rahisi lakini chenye faida kubwa kwa binadamu. Lakini pia kwa kuongeza elimu ya kilimo bora na usindikaji, wakulima wanaweza kuongeza kipato na kuboresha afya kwa jamii. Zao hili pia hupandwa kwenye udongo mwepesi wenye rutuba, huchukua miezi 3 hadi 5 kukomaa. Inahitaji mvua za wastani, hushambuliwa na wadudu kama sikudhibitiwa vizuri. Kwa kufungia niseme kuwa njugu ni mbegu zinazopatikana chini ya udongo baada ya mmea wake kukomaa, baada ya kuvunwa, kukaushwa na kisha kuliwa zikiwa mbichi, za kuchoma au kusagwa kama siagi. Asante kwa kunisikiliza. Subscribe, comment, like pamoja na share.